Kushinda, vipi hali, unaendeleaje? Habari za kazi, habari za siku mbili tatu, kuna habari gani? Mzima, lakini nadhani si utanikumbuka na tulikuwa tujawasiliana siku mbili hizi, yani kama mwezi naona tujawasiliana, si utanikumbuka? Bwana, mimi nipo Dubai hapa maeneo ya Abu Dhabi, nimekuja hapa sasa hivi nina mwezi kama na nusu, sijapata kazi, sijapata chochote, nipo tu. Kwa hiyo yani nimeshangaa mimi naambiwa safari, afu mwisho wa siku naambiwa kazi hakuna. Nimeenda nyumba ya kwanza nimekaa siku 5 nimerudishwa. Nimeenda nyumba ya pili nimekaa wiki mzima nimerudishwa. Kwa hiyo nipo hapa maeneo ya Abu Dhabi. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani naumiza kichwa hata sielewi. Naona mwezi miwili sasa inataka kuisha alafu sijapata hata shilingi. Mtihani kwa kweli. Yaani msee, wewe acha tu. Na sasa ndo kama hivyo unavyoenda kazini simu unakuwa upewi, simu unaacha ofisini mpaka bosi wako aje akulipie pesa ndio unapewa simu. Kwa hiyo sasa mimi nikienda simu inaachwa ofisini mpaka nikienda kupata nani, kama nikitengenezewa hiyo nini visa, basi ndo unapewa simu. Haya, sasa mimi ndo nyumba zenyewe ninazokwenda zote nakaa siku 5 narudi, nakaa wiki moja narudi. Kwa hiyo sasa sijapata mwafaka bado. Kwa hiyo hapa simu tu nakaa na simu nayo inakaa ofisini vile vile. Inakaa mpaka siku niseme jamani mimi nataka nisalimie, ndio napewa simu nawasalimia hapo hapo maneno mawili matatu na iacha simu. Yaani kuwatoa shaka ndugu. Yaani mtihani kweli haki ya Mungu. Mpaka ninajuta kwa nini nimekuja. Wewe miezi miwili sasa inataka kuisha hii. Wewe acha tu kwa kweli babangu. Mtihani. Hata kama una madeni sasa ndio mtihani. Tatizo liko wapi? Mimi kupika sijui na watu wa huku wanataka mtu ambaye anayejua kupika. Ndio tatizo liko hapo. Yaani watu huku sio kwamba watu wa Oman kwamba bwana mimi hata asipojua kupika mimi mwenyewe nimeridhika naye nitakuja kumfundisha. Sio kama huku. Huku anahitaji mtu anayepika. Kila anayekuja unapika, kila anayekuja unapika, ndio hivyo. Wanataka mtu huyo apike, wa usafi pengine anakuwa nao pengine wawili, wewe unakuwa watatu mpishi, au pengine anakuwa naye mpishi nyumbani tayari anataka wa usafi. Hivyo yani. Kwa hiyo swala la kupika ndio inakuwa changamoto. Watu wa
Jamani, kwa wale ambao wanatamani kuja kutafuta riziki zao za halali, kuna ambao wameshindwana na mikataba Omani, kuna ambao wameshindwana na mabosi zao, wameblokiwa na bado wanatamani kutafuta riziki sehemu nyingine, iwe maybe ni Dubai, ni Qatar, nchi yoyote ile ambayo umeona wewe ina fursa. Sasa nilichokuwa nataka niwashauri ni kitu kimoja. Usiwasikilize sana watu walioshindwa. Yaani ukitaka kufanikiwa usimsikilize mtu aliyeshindwa. Jaribu kutafuta watu walioweza, jaribu kutafuta watu waliofanikiwa. Hao ndio watakupa mbinu za wewe jinsi ya kufanikiwa kupata kazi na jinsi ya kufanikiwa kufanya kazi. Kwa sababu gani? Kuna hawa wenzetu ambao wanakuwa wameshindwa, maybe wanakuja ni Dubai, wakishafika huku wanashindwa kuwa na uvumilivu. Yaani mtu subira anakuwa hana, umeona? Sasa mtu anavyokosa ile subira, yeye anaharakisha anarudi nyumbani. Sasa huyo mtu ukikutana naye ndio atakaye kuvunja wewe moyo, kwa sababu tu alikosa subira kutokana na mambo yake yeye mwenyewe. Kwa usisikilize sana mtu ambaye amekuja akashindwa. Kuna wengine wanalalamika na wanatuhumu ofisi kwamba mtu ukija huku na kwa njia ya ofisi huwezi kupata kazi haraka. Na wengine wanasema ukija huku kwa njia ya ofisi sio salama zaidi. Umeona? Lakini mimi nikuhakikishie tu kuja kwa njia ya ofisi ni salama zaidi. Utachelewa kupata kazi lakini utapata haki yako. Utachelewa kupata kazi lakini utapata kazi sehemu ambayo utafanya na utamaliza mkataba. Kwa sababu kumbuke, lazima upate sehemu ambayo unaweza kufanya kazi miaka miwili na sio sehemu ambayo unaweza kufanya kazi siku 5.
Sasa kuna wanaokuja ile subira inawashinda, na inawashinda kutokana na upumbavu. Muda mwingine mtu anakuja kwa sababu watu waliotoka Omani ndio wanaopewa kipaumbele. Hata kama umetoka nchi nyingine ndio unapewa kipaumbele kuja huku. Kwa sababu gani? Wanaamini kama wewe umeshakaa Omani unakaa uzoefu, yani una uzoefu fulani hivi wa kufanya kazi tofauti na wale wanaoanza moja kwa moja. Umeona? Sasa yani wakati mwingine inakuwa ni bora hata yule anayeanza wakati mwingine. Kwa sababu gani? Mtu anakuwa ametoka Oman kufanya kazi au ametoka Qatar au ametoka Saudia kufanya kazi na anakuambia mimi kule nimefanya miaka 4, miaka 5. Na anakuambia Oman amefanya miaka 3, miaka 2. Analetwa huku kwa njia ya ofisi. Akishaletwa huku kwa njia ya ofisi na wakati ana process kuja huku, ana tayari alishajazwa kwenye kichwa chake kwamba Dubai wanakaa wafanyakazi wawili wawili, wanakaa wafanyakazi watatu watatu. Na Dubai lazima kwenye nyumba kuna mfanyakazi wa kupika, kuna mfanyakazi wa usafi, kuna mfanyakazi wa watoto. Mtu anakuwa anakuja huku na hayo mawazo. Na wengine wanaambiwa kabisa, ukifika huko bwana, usikubali kabisa kufanya kazi mwenyewe kwenye nyumba. Yaani usikubali kuchanganya kazi ya usafi, usikubali kuchanganya kazi ya kupika. Kwa hiyo mtu anakuja huku, yeye akiulizwa unajua kupika, anakataa, anasema hajui kupika, akiwa anasubiri apate kazi ya usafi. Wakati huo anasahau kama yeye pale kwenye ile ofisi aliyopo sio ofisi ya usafi. Yaani ni kwamba itokee tu ndo aje mtu aseme mimi nahitaji mtu wa usafi. Umeona, aseme mtu anahitaji, aje tu bosi pale aseme anahitaji mtu labda kusafisha nyumba au labda mtu wa kupika. Anahitaji tu mpishi, lakini sio kwamba ile ofisi uliofikia ipo kwa ajili ya watu wa usafi tu au ipo kwa ajili ya wapishi tu. Hapana. Inakuwa ni watu mchanganyiko. Pale huwa inatokea tu mtu anakuja ofisini pale tayari ana mfanyakazi wa kupika, basi atakuwa anahitaji wa usafi. Mwingine hana uwezo huo. Mwingine yeye anahitaji mfanyakazi atakayepika na mfanyakazi atakayefanya usafi na yani kazi zote za nyumbani. Yani ukikabidhiwa nyumba, unakabidhiwa nyumba ina watoto, unakabidhiwa nyumba ni ya kufanya usafi, unakabidhiwa nyumba ni kupika. Kwa hiyo uangalie watoto, upike, mixer pale nyumbani kama inavyotakiwa. Lakini sasa kuna watu wengine wanatoka Tanzania wakiwa wameshashikiwa akili. Si unanielewa? Wanatoka huko wakiwa tayari wameshashikiwa akili zao. Bwana kule wewe ukienda Qatar hujui kupika. Wewe ukienda kule Qatar hujui kusafisha. Sasa na wakati huo wanajua kabisa hii ofisi ina wafanyakazi wazoefu, ofisi hii ina wafanyakazi ambao ni hodari. Lakini bosi anapokuja kukuhitaji, anakuita na kufanyia mahojiano, lazima akufanyie interview. Bwana, mimi nataka mfanyakazi, unajua kupika? Mtu amefanya kazi Omani miaka 4, miaka 5, anakataa. Anasema mimi sijui kupika. Mtu anakataa kabisa, anakataa, mimi sijui kupika. Mtu ana miezi 3 ofisini. Aise, usiwasikilize hao watu. Yaani ukitaka kufanikiwa usimsikilize mtu aliyeshindwa. Wewe njoo uhakikishe. Njoo uhakikishe na ujue na sababu ya wenzako wanashindwaje. Lakini sio usikilize tu useme sasa kama ndo hivi mimi itakuwaje? Sasa kama mimi ndo hivi itakuwaje? Sasa hebu fikiria, mtu amefanya kazi ya Oman, anaulizwa tu unajua kupika, mtu anasubutu kusema hajui kupika. Na analalamika kwamba niko hapo ofisini, kila mtu anayekuja anataka mtu anayejua kupika. Kila mtu anayekuja anataka mtu anayesafisha nyumba. Sasa kama wewe umekaa hapo ofisini na hujui kupika, umekuja kufanya nini? Unakaa hapo ofisini na umetoka Omani kufanya kazi miaka 4, unasubutu kusema hujui kupika. Ni kama watu wanakuona wewe ni mjeuri. Kwa sababu gani? Haiwezekani mtu mzima una miaka yako 40, una miaka yako 37 huko, unaletwa kwenye ofisi ya mtu unakataa kwamba eti hujui kupika, unaulizwa hujui kupika. Kwako ulikuwa unapikaje? At least hata useme mimi najua kupika wali na mchuzi, ndio vyakula vya huku. Wali hujui kupika, umekaa ndio tukate labda Omani, wewe ulikuwa mtu wa kukatakata vitunguu, kukatakata nyanya.
Kwa hiyo pale jikoni hata idea wewe uone, kwa sababu unaweza ukajitetea ukasema kwamba oh, mimi Omani nilikuwa sipiki. Ulikuwa upiki, lakini ulikuwa jikoni. Kwa sababu sisi tunaelewa mtu anayefanya hata kama ni kazi ya usafi, muda wa kupika ukifika lazima uwepo jikoni. Utaambiwa kata kitunguu, utaambiwa kata nyanya, utaambiwa kata hichi, osha hichi, kata kuku. Yeye madamu yeye ni kuweka tu hapo jikoni na kukoroga na kumaliza. Sasa ina maana wewe uone haya basi sawa. Nyumbani kwako wewe ulikuwa unapika vipi? Wali wa huku una kazi gani? Unautia hapo jikoni, unachemka, unachuja, unarudisha jikoni dakika 5, unazima jiko, unaendelea na mambo yako. Mchuzi una uwezo wa yaani mtu anakataa hajui kupika chakula huku jamani. Huko ni kuchoshana, huko ni kutafutana na maofisi lawama. Yaani lawama, lawama, lawama ofisi. Mtu wali wa mchuzi, bosi anakuja pale ofisini, anakuuliza unajua kupika? Wewe unashindwa nini kusema unajua kupika? Unasema ndio unajua kupika. Bosi atakuuliza ehe, unajua kupika nini? Utasema najua kupika wali, najua kupika pilau na mchuzi, wali wa mchuzi na pilau. Basi ndio vyakula vyao, hawanaga zaidi. Vile ambavyo hujui na vile ambavyo anavitaka yeye, bosi atakuwa na urahisi wa kukuelekeza kulikoni wewe ambaye unakataa moja kwa moja hujui kupika, na uko hapo ofisini na unalalamika, unatuma voice kwa ndugu zako kwamba eti ofisi imekuweka tu, ofisi imekuweka tu. Sasa kama ofisi imekuweka vipi na hujui kupika, hujui kufanya kitu chochote, wewe unasubiri nini? Mtu anaulizwa unajua kulea watoto, anakataa, hajui kulea watoto, hajui kupika, anajua kufanya usafi. Kwani kampuni za usafi hukuziona? Kampuni za usafi hamkuziona na hamzijui? Kwani msingeomba mpeleke kwenye makampuni ya usafi? Mnakuja kwenye kampuni za kazi za ndani. Kazi za ndani lazima kunakuwa kuna mixer. Ujue kufanya usafi, ujue kulea watoto, ujue kupika. Ubahatike upate nyumba ya wafanyakazi watatu, uwe na kazi yako moja kazi kati ya hizo tatu. Na ukibahatika tena ndo unapata nyumba peke yako, inabidi hizo kazi ujitahidi uzifanye. Kuna wengine wanakuambia tu wewe usidili sana na nini, usidili sana na kazi, kazi fanya kwa kiasi, lakini angalia sana mtoto. Umeona, ukipata madamu mwingine ni mwelewa, anajua maana ya ulezi ni nini. Kwa hiyo kuna favor kidogo utakuwa unaachiwa ukishapata ile nyumba ya peke yako. Na hata ufuatiliaji unakuwa sio mkubwa sana, kwa sababu hata madamu mwenyewe anajua akija kukuuliza kwa nini hujafanya kitu fulani, utamwambia ulikuwa busy na mtoto. Akija kukuambia mbona imekuwa hivi, labda hata ni chakula kimechelewa kuiva, unaambia nilikuwa busy na mtoto. Kwao wenyewe wanakuwa sio wafuatiliaji sana kama hawa wenye wafanyakazi watatu ndani kwao, mmoja wa usafi, mmoja wa kupika, mmoja wa watoto. Hao ndio wanapata tabu, hao ndio nyumba nyingi zinakuwa zinawaka moto. Na nyumba zenye zinahitaji wafanyakazi wengi kama hivi, uombe Mungu madamu awe ni mtu wa kazini. Lakini ukikuta madamu kazi yake ndo hiyo ya kuwa kontrolini nyie, aisee, inakuwa ni mtihani sana. Kwa hiyo uliyekaa hapo ofisini unalalamika, una miezi, una miezi unalalamika ofisi imekuweka, maidia ofisi haijakuweka, umejiweka mwenyewe. Umejiweka mwenyewe na umejiweka kwa kushikiwa akili. Mnakuja mkiwa tayari akili zenu mmewaachia watu, mmeshajazwa. Kwa hiyo mnapofika mnakomaa vile vile. Na ndio maana tunafika tunanyang'anywa simu. Kwa sababu tayari wewe uko pale ofisini huwezi kukontroliwa na ofisi. Wewe uko pale ofisini, anayekukontrol yuko Omani, yuko Saudia, yupo Katari. Lakini wewe uko pale ofisini, lakini anayekukontrol hayuko pale. Yaani iko ndio kinachowakwamisha, na ndio maana mkifika ofisini mnanyang'anywa simu, mtapewa tu Ijumaa after, yani wanakusubiri kwanza ukusanye kwanza matukio yote, afu Ijumaa ndio wanakupa. Na unapewa kati ya mnaweza ile asubuhi mmeenda kuripoti pale, mmeshafanya usafi kwenye vyumba vyenu, ndio mnaenda kuripoti, mnaenda kutulia pale kusubiria mabosi, ndio mtapewa hizo simu mpaka saa 12, saa 3 muda wa kulala. Mtanyang'anywa tena, zitatiwa labda kesho tena mtapewa, weekend tu ndio simu mnakuwa mnapewa. Hiyo yote ni kwa sababu ya watu wanakuja na akili za kushikiwa. Yaani mtu anakuja Na kivuli tu, lakini yeye kashajiacha. Sijui mnanielewa? Yaani mtu anakuja ofisini kivuli, lakini yeye yuko huko anakontroliwa. Alafu unalalamika ofisi haikusaidii, ofisi haijali, ofisi ina mateso. Kumbe mateso hujui kama unapatiwa huko nje ya ofisi. Umekaa hapo kabisa, bosi anakuja, unajua kupika miaka 40, miaka 45, miaka 37. Hujui kupika, kwako ulikuwa unapikaje? Umri huo ulikuwa unapikaje? Mbaya zaidi umefanya kazi sehemu nyingi. Ndio ulikuwa hupiki, ulikuwa huoni. At least bosi anakuja pale, anakuuliza, unajua kupika? Kubali, ndio unajua kupika. Utakapofika huko, kile anachotaka wewe upike hukijui. Yaani ukishajua vitu vyako viwili tu, hivyo vinakutosha, vile vya muhimu. Hivi vya ziada atatoa maelekezo, atakuelekeza kwamba bwana, mimi nataka unipikie chakula fulani. Hivi unavyopika wewe, mimi sitaki, nataka upike hivi. Wengi sisi tunakuwa tuna mapishi yetu, lakini utakapopika ile testi wasipoipenda watakuonyesha kwao wanavyotaka wao upike. Labda kuna viungo wewe uweki, watakuelekeza utakuwa unaweka hichi, utakuwa unaweka hichi. Hivyo ndio watu wanataka. Lakini sio mtu anakuja hapo anakuuliza wewe unakataa tu, mimi sijui kupika. Alafu mwingine analalamika, oh, watu wa huku, Waarabu wa huku hawafundishi watu kupika. Yaani ukija hapa, wakija hapa ukisema hujui kupika ndo basi tena. Wanaondoka. Kwa hiyo hawafundishi watu kupika. Kwani wewe umekuja kufundishwa kupika? Mtu lazima aondoke kwa sababu anapokuja huku kwenye ofisi tayari alishaambiwa watu wanaopatikana hapa wameshafanya kazi sehemu fulani. Alafu na wenzako sasa wanapokuja, hata kama wasipoambiwa, anapofanya mahojiano na wewe lazima akuulize, Omani umefanya kazi miaka mingapi? Umeshafanya wapi kazi? Ukisema ni Omani atakuuliza muda gani, ukisema ni Katari, ukisema ni wapi, utaulizwa kwa muda gani. Kwa hiyo vile utakapokuwa unajibu kwamba umefanya kazi kwa muda gani, ndo atajua kama wewe una uelewa kiasi gani na atakuchukua kwa kazi ipi. Si unanielewa? So akisha kuuliza wewe unasema umefanya kazi miaka 3, miaka 2, miaka 4. Alafu anakuambia unajua kupika, ni nini unajua kupika? Unaambia mimi sijui kupika kitu. Si, lazima kuone jeuri. Lazima kuone jeuri, lazima kuone kiburi. Badilikeni. Badilikeni. Alafu mtu kama huyu sasa amekuja huku, amekaa kwa ofisi, ameyatinyanga mwenyewe, ameyakanyaga mwenyewe, akitoka na huku haendi kusema kile kitu cha ukweli. Akitoka na huku akikutana na mtu mwingine mwenye anataka kuandaa safari aje huku, anamkatisha tamaa. Atamsikilizisha ya uongo, na vile yule mwenzie atakapokuwa na uoga atakuwa haji tena. Unakuwa umeshamkatisha mtu ndoto zake, unakuwa umeshamkatisha mtu malengo yake, wakati mtu alikuwa aje na afanye kazi na apate pesa yake, angalie familia yake, angalie watoto wake. Kwa hiyo mtu anakuwa anakata tamaa kwa kuwasikiliza watu walioshindwa. Hiyo inakuwa sio tabia nzuri jamani, badilikeni mnaokuja na akili za kushikiwa, kwani msibadilike? Mtu anakuja huku kidogo tu, mtu umeenda nyumba ya kwanza. Umeenda nyumba ya kwanza. Kwanza kuna watu wengine wanakuwa hawaelewi. Yaani kwenye zile siku 5 za kuangalia nyumba lazima mtu uwe na subira. Kwa sababu mtu atakuonyesha kazi nyingi. Zile kazi huwa tunaonyeshwa zinakuwa ni nyingi. Unachotakiwa kuangalia wewe ni roho ya madamu wako, ni mtu wa aina gani? Ni mtu anakuacha unafanya kazi zako ama ni mtu msumbufu? Kwa sababu kuna ule mwenye anakuwa na kazi nyingi nyumbani kwake na vile vile anakuwa na yeye mwenyewe ni msumbufu, ni mtu wa kuita ovyo. Sasa unakuta mtu ile siku ya kwanza anakuwa anaonyeshwa kazi, mara bata mbao kabla kuanika nguo, utafuta kamba. Haya, mwingine hiyo inakuemesha mkera, kwa nini mimi niambiwe nifute kamba kabla kuanika nguo? Kwani anakuja kukusimamia kisha kukabidhisha kazi? Haya, mtu mwingine vile bosi anavyomsimamia simamia, labda kuoshaosha vyombo, anamuelekeza ukimaliza kuosha vyombo lazima usugue ili sinki, uliache likiwa kavu, uliache likiwa jeupe.
Tayari anatoa kasoro, anasema huyu mama ukiwa unafanya kazi basi yuko tu hapo nyuma, hakuachi ukafanya kazi. Si anakupa maelekezo? Sasa usipopewa maelekezo kazi za watu utafanyaje? Eh? Lazima kila mtu ana utaratibu wake nyumbani kwake. Lazima kila mtu ana utaratibu wa jinsi ambavyo kazi zake zinatakiwa zifanye. Kwa cha kufanya wewe ni kutulia, kusikiliza maelekezo kwa makini, vile anakuelekeza na anakuelekezaje, na ni mtu wa aina gani, na utaweza vipi kufanya naye kazi, hata kama kazi ni nyingi. Lakini ukishamjua ni mtu wa aina gani na ana tabia zake gani, hizo siku 5 Waarabu hawajifichi mama. Hizo siku 5 zinatosha, tena uwaga ni nyingi. Saa nyingine unaweza ukaenda siku 2 tu uko umeshajua huyu mtu nawezana naye ama siwezani naye. Umeona? Sasa watu wengine vile unavyoelekezwa zile kazi zinakuwa ni nyingi, na unakuta lakini madamu hana shida wanaogopa, anakuambia kazi ni nyingi lakini madamu iko vizuri lakini kazi nyingi. Sawa, zile kazi ni nyingi kwa kuelekezwa, kwa sababu unaelekezwa, unaonyeshwa, lakini muda wa kuja kuzifanya sio lazima ufanye zote. Kwa wewe jua tu kama madamu wako anaenda kazini na anatoka nyumbani saa ngapi na anarejea nyumbani saa ngapi, na yeye mwenyewe ni mtu wa aina gani. Ukishajua tu ndio utajua nyumba unaiweza au iwezi, lakini usitishike na kazi kwamba eti kazi ni nyingi sana. Wapo watu wana kazi vyumba vitatu lakini hawalali, wanalala saa 8. Hawalali, wanalala saa 8. Lakini wako sisi wakina sisi wengine kazi tunafanya juu na chini, gorofa juu na chini. Sikiliza, nyumba ina vyumba, ina vyoo 9. Mtu unafanya kazi vyoo 9 na vote vinatumika. Niambie hiyo nyumba itakuwa na ukubwa kiasi gani juu na chini. Bado kuna jiko la nje na sehemu, majiko ya nje yako mawili na yote yanatumika. Lakini mtu niko peke yangu. Kwa sababu gani? Vile unavyoangalia na madamu wako ni mtu gani, anaelewa vipi, anauelewa wa aina gani, ana muda gani wa kukaa hapo nyumbani. Iko tu, lakini usitishike na kazi nyingi. Yaani usitishike na usikate tamaa na kwamba tumeenda kwenye nyumba muonyeshwa makazi mengi. Hapana.